Kama we ni dem na umekuja Amerika, wewe ni mgeni Amerika, usicheze na wanaume. Don't play with these boys here around. Acha nikwambie, hapa ukidate machali watakumess, machali wengi wengi, juu utadate huyu mnaachana, una date mwingine mnaachana, ukienda kwa mwingine mnaachana. Hii Amerika Wakenya wote ni kama wamejuana, especially Wakisii, watu wamejuana. Sasa wewe utadate hawa maboys wote, kumbe ni mafriends na hujui. Ile time utakuja kugundua kwamba una date mafriends, watu wenye wanajuana, mazee utafeel kama shock imekupiga. Hapa ndio mademu kimbianga wanaenda kutafuta mabwana Kenya, eh? Wanakuwa desperate. Unapata demu ako Amerika lakini ako desperate ile mbaya. Unapata wanaanza kusema eti hakuna wanaume wa Amerika huko, ati wale wanaume wa Amerika ni wabaya. Wewe dem, wewe ndio mbaya juu ulikuwa unafungua fungua miguu kwa mwanaume yoyote Amerika. Sasa wamekudamp wote, jina lako umeharibu Amerika. Ndio maana umekimbia Kenya kuenda kutafuta mwanaume uship umlete Amerika. So acha kusema eti wanaume wa Amerika ni wabaya, wewe ndio mbaya. Dem, ukikuja Amerika na ukuwe discipline, like usianze kudate machali wengi wengi, ukuwe na one stand. Nakwambia hautaienda lete bwana kutoka Kenya. Utakuwa na boyfriend yako mzuri hapa Amerika na mtapata watoto muishi poa. Tunaona kuna marriages zingine zimewaki Amerika. Kwani hao watu wao ni nani? Si hao wametoka Kenya wakakuja Amerika na life yao iko tu sawa. Ni wewe ndo kama demu unaleta upusi wako ile ya kukimbia kimbia hapa kule kule hapa sijui nini, haujielewi. Acha kwa kusema eti wanaume wa Amerika ati ni wabaya nini. Stop that. Wewe ndio mbaya, jirekebishe kwanza, otherwise utaanza long distance relationship na utateseka, nakwambia utateseka. Na hata ule wa long distance anaweza kuwa anakudanganya. Wanaume wengine huko Kenya watakudanganya, si wote, lakini kuna wenye pia watakudanganya. Be careful, my sister.